Siku ya kwanza tumelala, maana tulikuwa tukapumzika kwanza, hatukuona chochote, tumelala kama vile tuko nyumbani. Tulipoanza kongamano siku ya kwanza, wakatufuata bwana, wakatufuata na kwambia, zikapigwa, si za kawaida, nakwambia mapolipiga katika ulimwengu wa roho. Wamesema, nikasema mimi nilikuwa sijakuonyesha za kwangu, sasa hata niende kukurushia mabomu. Zimepigwa, anga likawa safi. Siku ya pili wakajipanga majeshi, tukasema tukafuta. Na ndio maana wewe unaenda kupona. Wameshaachia anga, wameachia ardhi, unaenda kupona kwa jina la Yesu. Punga mkono wako, sema amen. Oh. Huwezi kuingia kwenye mji wa watu wasikupime. Lazima kupime, angalie mafuta yamo, sema amina. Namshukuru Mungu tuko salama na mtawekwa huru. Kwa hiyo aibu ni mbaya sana. Acha niende kwa spidi. Ahadi zetu kwa Mungu, kitabu cha Isaya 25 mstari wa 8. Isaya 28 mstari wa 8. Twende watumishi wa Mungu. Msomaji wangu mzuri sana, unasoma vizuri na Mungu akubariki.
Isaya
25 mstari wa 8.
25 mstari wa 8 anasema.
Sawa.
Isaya 25 mstari wa 8 anasema, amemeza mauti.
Inasemaje? Isaya 25 mstari wa 8.
Ndio.
Twende.
Anasema amemeza mauti hata milele.
Sawa.
Na Bwana Mungu atafuta machozi.